Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza mambo mengi sana ambayo Mungu anayafunua kwa mwanadamu kupitia neno lake, kupitia mafunuo, ndoto, maono, sauti na namna nyingi sana ambapo Mungu anazungumza na mwanadamu. Lakini ni mwanadamu au ni wanadamu wachache tu ambao wanaweza kuelewa sauti ya Mungu. Na mwanadamu asipomjua Mungu wake na sauti yake, huyo mwanadamu amepotea. Kumbuka hapa duniani kuna miungu mingi, lakini Mungu ni mmoja. Lakini pia kitu ambacho ni cha kushangaza ni wengi sana hatumjui huyo Mungu. Hatumjui si kusema kwamba kwa mdomo tunamjua, lakini mioyo yetu iko mbali naye. Kwa mdomo tunamjua, lakini matendo ya maisha yetu yanamtukuza shetani. Kwa mdomo tunamjua, lakini hisia zetu, nafsi zetu, roho zetu na miili yetu iko mbali na huyu Mungu. Maandiko anasema kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Soma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Maisha ya mwanadamu yeyote ambaye amechoka au ameshindwa kumjua Mungu wake ni maisha ya mwanadamu ambaye hatoweza kufika popote. Maisha ya mwanadamu ambaye hamkumbuki Mungu wake ni maisha ya mwanadamu ambaye hatofika popote. Tunamwona anasema kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16. Lakini pia anakuambiaje? Tafuta amani kuwa na watu wote, lakini na huo utakatifu ambapo hakuna mtu atamuona Bwana bila kuwa nao. Waibrania 12:14. Maisha ya mwanadamu ambaye hatembei katika utakatifu, ya maana huyo hamjui Mungu. Kumbuka Mungu anasema kwamba yule anayenipenda alafu bado anatenda dhambi, ina maana huyo hanijui. Lakini pia anasema anayemtafuta Mungu au anayejifanya kumtafuta Mungu basi na auache uovu. Kwa hiyo basi, ninachoweza kukushauri rafiki yangu popote pale unaponisikiliza, wewe unayejifanya unamtafuta Mungu, unampenda Mungu, unamwamini Mungu, acha matendo yasiyompendeza Mungu, acha njia zisizompendeza Mungu, tafakari yaliyo mema, fanya yaliyo mema, fanya yanayomtukuza Mungu. Ukifanya hayo ndio yanayoweza kukusaidia, lakini usipofanya hivyo, ina maana unapoteza muda. Kumpenda Mungu ni kufata neno lake. Maandiko yanasema kwamba anayenipenda atashika amri yangu. Anayeshika amri zangu ni yule anayelishika neno langu. Maana yule ambaye anajifanya anampenda Mungu lakini hana muda wa kusoma neno, hana muda wa kutafakari neno, hana muda wa kuliishi neno, lakini pia hana muda wa kuomba, hana muda wa kufunga, hana muda wa kuwasaidia yatima na wajane, hana muda wa upendo, kuwapenda maadui, kuwapenda ndugu zake, kuwapenda wanaomchukia, kumpenda Mungu kwa kujitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo upendo ndo msingi utakaoweza kukuonesha unampenda Mungu. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13, maandiko anasema inadumu imani, tumaini na upendo, lakini lililo kuu ya yote ni upendo. Kwa nini? Upendo ni mtu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Na ukiwa na upendo ndo unaweza kujenga imani katika yeye. Imani utaipata kwa neno lake, maana Mungu ni neno, Mungu ni roho. Maneno yangu ni roho, kwa hiyo Mungu ni roho. Lakini pia ukishakuwa na imani ndo unaweza kupata matumaini ya siku ya mwisho, kwamba niko hapa duniani, naamini baada ya hapa sitopotea, kwa sababu ninamwamini yeye aliyetumwa na yeye ili anipe uzima. Maana Yohana 14:6 maandiko yanasema mimi ndo njia, kweli na uzima. Nataka ukae utafakari maisha yako. Wewe ni mangapi ambayo unayafanya yasiyompendeza Mungu na bado unazidi kuyafanya? Wewe ni mtumishi Au ni muumini? Kaa tafakari, matendo ya maisha yako yanampendeza Mungu wa kweli au unamtumikia shetani bila kujua? Angalia enyenendo za maisha yako, angalia maamuzi yako, angalia jinsi unavyowatreat watu, angalia moyo wako, unasamehe? Unaweza kuwasamehe waliokosea? Unaweza kuwaombea wanaokuudhi? Unaweza kuwabariki wanaokulaani? Unaweza kuwapenda wanaokuchukia? Unaweza kuwaachilia uliowashikilia? Unaweza kuishi maisha ambayo uko tayari kuachilia maisha yako yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kutoa mwili wako kama dhabihu, kuacha uovu, kuacha uasi. Ukiona unashindwa dhambi na kushinda nguvu, maandiko anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo wale wanaompenda Mungu wanajilinda na huyo mwovu hawagusi. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18. Maisha yako lazima yatembee katika upendo. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 3 alafu na sura ya 4 kuanzia mstari wa 7. Haya ninayokufundisha yakae, yatafakari, yazingatie. Mimi nakupa uhakika unapompenda Mungu utaanza kuona matokeo ya tofauti kwenye maisha yako. Utaweza kushinda, utaanza kuona majaribu unayashinda, utaweza kuona ndotoni unabadilika, unaanza kuwa na nguvu dhidi ya roho chafu. Lakini pia maisha yako ya kimwili yataanza kubadilika kwa sababu utakuwa na nguvu na mambo ndipo yataanza kubadilika. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.